Bro. Unajua hapa kuna sh-pappy ya kila aina. Kuna sh-pappy ya Kikosa, kuna sh-pappy ya Kizulu, kuna sh-pappy ya Kimozambiki, utakutana na sh-pappy ya King Swati hapo Swazi, kuna sh-pappy ya Namibia, kuna sh-pappy ya Lesotho, kuna sh-pappy ya kila nchi hapa bro. Kwa sh-pappy mwenyewe ndo utachagua kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya sh-pappy, utaondoka na sh-pappy. Sio utanielewa kilugha kikubwa, utaondoka na sh-pappy. Yani ukija kwa ajili ya sh-pappy, ya unakutana nazo bro. Lakini ukiwa na lengo la kutafuta Yani sh-pappy nazungumzia watoto wazuri bro.
Watoto warembo yani.
Yani unakutana na sh-pappy ya kila aina. Yani yoyote ambayo unayoitaka.
Yani unyama.
Yani ni ududu, sh-pappy ambazo kibongobongo zinachukuliwa na watu ambao wenye wadhifa sehemu fulani, watu ambao wako serikalini, watu ambao wana umaarufu. Lakini bro hapa sh-pappy. Mungu kaijalia nchi sh-pappy Tanzania.
Yani unakuta yani mimi naweza nikasema tu unaweza ukakutana na mtoto kama Zailisa yani, afu anazagaa zagaa tu yani.
Yani muuni tu.
Umeona? Yani hatari yani.
Yani afu unakuta muuni tu anamchukua yani. Muuni tu kwamba